Elimu kwa kuuliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Mashekhe, ninaruhusiwa kumramba mke wangu sehemu za siri?
Naam, swala nyeti hili kwa hakika. Mara nyingine nimesita sana kulijibu hili swali pamoja na kwamba niliwahi kulitolea madarasa Lakini wanasema wanachuoni kwamba hata wanawake wa masahaba unaona Walikuwa wakiwatuma baadhi ya wake zake kwenda, yani wake zake baadhi walikuwa wakichukua maswali ya baadhi ya wanawake wa masahaba kwenda kumuuliza Mtume maswali nyeti nyeti.
Kabisa kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini Mtume aliyatoa yale majawabu kwa maana ya kufundisha umma mzima wa Kiislamu.
Kabisa kabisa.
Unaona, kwa hakika hili swali ni nyeti, yani gumu, linataka lugha ambayo ya kueleweka na watu wazima. Na bahati kipindi chetu cha watu wazima, watu wazima vitoto vimeshalala.
watoto wamelala,
Lakini sasa ukweli usiofichika ni kwamba sisi wanaume tumeambiwa hawa wake zetu ndio konde zetu, ndio mashamba.
Ndio.
Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum.
Tayyib.
Unaona, wanawake ni mashamba yenu, waendeeni mashamba yenu mtakavyo.
Ndio.
Unaona, sasa hapa wafasiri wanachukulia kwamba kilichokubaliwa hapa ni kuenjoy na mkeo kwa hali yoyote unayoipenda, isipokuwa yale maeneo yaliyokatazwa.
Ndio.
Unaona, katika maeneo yaliyokatazwa ni mwanamume kumwingilia mkewe wakati wa hedhi au nifasi, au kumwingilia katika utupu wa nyuma, katika mambo yamekatazwa.
Ndio.
Unaona, Lakini kuenjoy na mkeo kwa hali yoyote, kumwingilia katika utupu wake mfano kwa hali yoyote, sijui kifudifudi, chali na nini, ni vitu ambavyo havina tatizo lolote kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Sasa basi hakuna dalili zaidi ya ile kwamba usimwangalie, usimwingilie mkeo katika utupu wa nyuma au hakuna dalili ya kwamba eti mwanamme ameharamishwa kulamba zile sehemu za siri za mkewe. Hakuna dalili ya wazi. Vilivyopo baadhi ya wanachuoni tena wa zama zetu, unaona, wameunganisha sababu ambazo wala sio za kidini, za kiafya na matibabu, kwamba kwa kufanya hivi wewe unaweza ukapata kensa, ukifanya hivi unaweza kupata hivi, sijui ukifanya hivi utapata hivi. Lakini wanachuoni tangu wema waliotangulia hakuja kuwa na hadithi ya wazi kabisa kwamba hili jambo halifai, bali kinyume chake nitakuthibitishia katika swali hili.
Ndio. Ndio.
Kwamba wanachuoni wema waliotangulia tangu zama za kina Imam Maliki, Imamu Shafi'i na baadhi ya wanachuoni wengine, unaona, kina Ibn Rushd wamekuja karne ya 5 baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Na wengine waliokuja madhehebu ya Kishafii wameliona hili jambo liko sawa sawa kabisa, halina matatizo yote.
Ndio.
Unaona, pamoja nayo na kuna ambao wanasema ni haramu, haifai. Kuna ambao wanasema makuruhu. Unaona, Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa hakika lina utata wa namna fulani. Lakini sasa tuje kwenye kauli ya nani hii, Imamu Shafi'i katika kitabu chake mashuhuri Al-Umm. Kuna ishara ya kwamba hili jambo lilikuwa lafanyika zama zake na yeye hakulikemea.
Ndio.
Pale aliposema la tujibu al-ghusl illa an tughibahu fil farji nafsuhu, anasema haitokuwa mtu akawa anawajibika kuoga janaba, haiwi kwamba eti atawajibika kuoga janaba ila akiingiza utupu wake wa kiume katika tupu ya mwanamke, nafsi ya tupu yenyewe, unaona, Au akimwingilia katika utupu wa nyuma na akawa ndani yake amepata inzali, yani amemwaga manii yake, Atalazimika kuoga janaba kama atafanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Kisha akasema fa amma alfamu au ghairu dhalika, ama kutumia ulimi wake kwenye eneo lile la utupu au kinyume cha hivyo akatumia vidole au kitu kingine, unaona, katika kiwiliwili chake, fala yujibu dhalika ghusla Idha lam yanzil, hatowajibika yeye kuoga janaba kama endapo hatumwaga manii. Tupo hapo sasa.
Kwa maana kwa Imam Shafi ni kumwaga manii.
Kumwaga, ukimwaga manii basi ndio utakwenda kuoga, lakini kama umetumia ulimi wako